Karibu kwenye ulimwengu wa tiba za mimea asili na matunda. Mwandaaji wa darasa hili ni Stan Tiba na mimi ni Patrick Joseph. Na leo Stan Tiba kalenga kuelezea jinsi ya kukabiliana na sumu za wadudu wakali zinapokuwa zimekupata katika mwili. Tunajua nyoka wengi wanaopatikana barani Afrika wana sumu kali, lakini nje ya nyoka kuna wadudu kama buibui. Hawa watu wengi huwapuuza kwa kudhani hawana sumu. Stan Tiba anasema kuna aina nne za buibui wenye sumu kali wanaopatikana Tanzania. Buibui hawa wana sumu ambazo zinaweza kusababisha athari kwenye miili yetu. Buibui hao ni kama wafuatao. Yupo buibui ambaye anafahamika kwa jina la Black Widow, yani buibui mjane mweusi. Huyu huwa anajulikana kama tumbo jeupe lenye alama nyekundu, na sumu yake inaweza kusababisha maumivu makali, kichefuchefu, kutetemeka na matatizo ya kupumua. Ingawa mara chache sana anaweza akawa mbaya kwa watu wenye afya zao. Buibui wa pili ni Brown Spider. Buibui huyu ana rangi ya kahawia, hukaa maeneo ya giza yaliyotelekezwa, na sumu yake husababisha vidonda vikubwa vya ngozi. Buibui wa tatu ni Sac Spider. Huyu yupo kwenye makazi yetu. Huyu utakuwa unamfahamu kwa sababu anapatikana kwenye majumba yetu. Buibui wa nne ni Violin Spider, alama ya gitaa na kinubi kwenye mgongo wake. Huyu utamjua kwa kuwa na alama hizo, huwa anakuwa na alama ya gitaa au kinubi kwenye mgongo wake, na sumu yake huharibu tishu za mwili na kukupa maumivu makali. Hawa ndio spider au buibui wanaopatikana hapa Tanzania wenye sumu kali sana. Sasa baada ya kujua aina hizo za buibui, basi tujue jinsi ya kuondoa sumu hizo. Hapa ninaongea ni general, yani kwa ujumla, kwamba kama umekumbwa na sumu ya nge, kama umekumbwa na sumu ya nyoka, kama umekumbwa na sumu ya buibui, basi unaweza kutumia matibabu haya ambayo wanaenda kukuelezea. Okay, sasa ili kuwezesha matibabu yetu itabidi uandae mkaa uliochochewa na mafuta ya nazi. Hivyo utaandaa kwanza mkaa wako, then utachanganya mafuta ya nazi katika mchanganyiko huo wa mkaa wako. Hakikisha kwamba mchanganyiko wa mafuta ya nazi na mafuta na huo mkaa ambao umeuandaa, basi unauchanganya vyema. Baada ya hapo utaanza kupakaa sehemu hiyo ambayo umepata athari, ambapo umegongwa na huyo mdudu au umeng'atwa na huyo mdudu. Utapaka sehemu kubwa kuizunguka. Baada ya hapo utafunika kwa bandage ili kuzuia kuchafua nguo zako. Na baada ya saa mawili au matatu utasuuza eneo hilo na maji. Baada ya hapo utarudia tena mpaka uvimbe utoke au jeraha hilo lipone. Ikiwa ni madaa au ni sumu ni kubwa, hakikisha unapata matibabu ya haraka zaidi kwa kufika sehemu ambazo unaweza kupata msaada mkubwa. Asante kwa kunisikiliza na karibu kwa maswali kwenye uwanja wa comment.